Hivi ndugu zangu, pole kwa msiba. Chukueni swala la kibinadamu. Najua hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Kweli kaka, hii inauma tena, inaniuma sana. Yaani kifo cha mzee kinanikumbusha kifo cha marehemu mama. Ishatokea, ni mipango ya Mungu. Tufanyeje sasa?
Roho za wazazi wetu zipumzike mahali pema peponi. Nashukuru jamani. Wame niwache kidogo nikaendelea na shughuli zangu zingine za kijamii.
Elisha kaka utawa bado mdogo. Elisha
Ji.
Elisha kaka utawa bado mdogo. Elisha.
Hivi we mwanaume wa aina gani? Kula kwako, kuvaa kwako, najua mimi humu ndani. Mwanaume nani humu ndani? Sasa hivi ndio kwanza asubuhi, badala ya kwenda shamba umekumbatia na hilo chupa lako. Unaenda wapi?
Shamba yote mimi ni shamba. Sikia wewe mwanamke, kwanza mimi nakustiri. Wewe sio wazi yangu. Azi yangu mimi kina Zuchu wale, kina Nandi, Wema Sepetu, eh.
Nicheke mie. Kwa usharobaro gani? Kwa handsome boy gani wa kufanana na wakina Zuchu? Sasa nakwambiaje? Mimi naenda shamba. Kuna 700 yangu humo ndani. Nikirudi niikute, nisipoikuta ndio utajua hujui.
Achana na mimi.
Wanangu, habari za saizi? Nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Nasema asanteni sana wanangu.
Nashukuru.
Wanangu, nimewaiteni hapa. Si mnakumbuka mimi ni baba yenu mdogo?
Ndio.
Baada ya kifo cha baba yenu mbadala yake ni mimi, eh? Si mnakumbuka?
Ndio.
Sasa leo nimewaiteni hapa. Kuna mali alizoacha baba yenu, ameacha ng'ombe 15 na ameacha nyumba 3, 2 ziko mjini na moja ndio hii hapa. Sawa wanangu, eh?
Sawa.
Sasa hapa nilichoiteni zaidi kikubwa mno zaidi. Mnamkumbuka huyo ni kaka yenu? Ndio wa kwanza yenu huyu, eh? Sasa kama huyu ndio wa kwanza yenu, kwa hiyo hii mirasi, msimamizi mirasi ya kwenu nyinyi kutokana na kifo cha baba yenu, huyu ndio kaka yenu, ndio atakayesimamia mirasi. Ni sawa wanangu? Je, kuna mtoto mwenye swali zaidi hapo?
Hapo mzee tunashukuru. Hao wanajua kama wadogo zangu, mimi nitaangalia kama alivyokuwa anatuangalia baba. Hiyo ishaeleweka mzee wangu. Tunakuomba ufunge kikao.
Haya wanangu, basi hapo ndio tumefunga kikao, nilichoiteni wanangu ndio hicho.
Jamani, hivi huyu hapa mtaani mmeusikia?
Shoga, ubuyu gani tena? Maana kama tunavyokujua ukitoka ukirudi ukosi jipya. Tupe ubuyu vifungashio tu.
Si huyu mzee Gau kuchukua mali zote za mzee Msiki amkabidhi Jaki azisimamie. Hivi amelifikiria kweli?
We, mali zote amempa Jaki asimamie.
Wewe tena. Mbona lisiwa lilivyokushuka? Wewe ndio ulisema humtaki Jaki. Nini tena?
Nyo.
Jaki kawa mtamu.
Mme wangu, ni siku chache sasa zimepita toka kifo cha mzee. Mme wangu, kwa sasa wewe ndo mkubwa. Mme wangu, mimi mke wako nakutegemea, wadogo zako kama hivyo wanakutegemea, hususani Mwepi. Mme wangu, inatakiwa asome. Mme wangu, acha utoto.
Kumbe mwanamke ni mshenzi. Hivi unawezaje kumuita mwanaume wako yule unaishi naye kitanda kimoja ni mtoto? Wakati huo huo huyo unamwita mtoto ndio anayejua kula kwako, kuvaa kwako, kuoga kwako. Unawezaje kumuita mtoto?
Lakini mme wangu,
Kelele!
lakini mme wangu,
Kelele!
lakini mme wangu.
Toka hapa, malaya mkubwa wewe. Yaani wanawake wengine sijui wapoje. Yaani unaweza kumpenda mtu anakuona yani kama choko. Yaani sijui ni jana mke mwingine sijui ipoje. Huyu atajua.
Zunguka round about, nipe mzuka G Pacheco midundo. Elisha kaka utawa bado mdogo. Elisha mbona utawa bado mdogo. Elisha kaka utawa bado mdogo. Elisha mbona utawa bado mdogo. Elisha kaka utawa bado mdogo. Elisha
Yaani we mwanaume, mimi mkeo nimetoka shamba, wewe ndo kwanza umetoka kilabuni. Eti mdogo Elisha. Mdogo Elisha gani? Labda Elisha wa kuchova.
Elisha kaka utawa bado mdogo. Elisha
We Elisha Facebook. Haya, 700 yangu iko wapi?
700? 700 gani?
He. Yaani wewe mwanaume nakwambia usinipande kichwani. Naenda ndani. Nikirudi nataka 700 yangu.
Unantisha tisha vibaya. Elisha kaka utawa bado mdogo. Elisha mbona utawa bado mdogo.
Vipi ndugu yangu?
Ah, salama kaka. Shahadhari ndugu yangu. Wahenga amesema ni dhambi kumhisi mtu vibaya, lakini wahenga wao wao ndio waliosema wasiwasi ndo akili.
Unamaanisha nini kusema hivi Carlos?
Nina wasiwasi na kifo cha mzee wetu.
Wasiwasi?
Ndio, nina wasiwasi na kifo cha mzee wetu Michael Alphonse Msike.
Hivi unamaanisha mzee Msike aliuawa?
Ndio, tena nina wasiwasi na kaka Jackson, ndiye aliyehusika na kifo cha mzee wetu.
Una ushahidi gani kusema hivi Carlos?
Subiri, muda ukifikia haya yote utayajua.
Carlos.
Shemeji, nimekuita hapa tuzungumze shemeji yangu.
Tuzungumze nini tena shemeji yangu?
Hivi kuna jambo lolote unalijua kuhusu kifo cha mzee?
Tajiri, kama unavyoona shamba lenyewe ni hili. Shamba ni zuri na lina mbolea ya kutosha hapo na kusikiza tajiri yangu.
Shamba yenye mbolea unalijua wewe? Ili shamba haina kitu, cheki udongo ulivyokuwa mbaya.
Ah, tajiri, hili shamba ni zuri.
Halijalimwa tangu enzi za wazee wetu. Utaniambiaje hili shamba sio zuri? Nakusikiza wewe tajiri yangu, unanipa shilingi ngapi?
Kwa hili shamba nakupa 300,000.
300,000?
Ah, yule atakuwa anauza shamba yule.
Hapo chekeche chekeche uniongeze hata kidogo. Maisha kwamba.
Hapana, siwezi kuongeza hela yote maana ile shamba sio zuri. Kama hutaki niondoke.
Mbona unauliza hivyo shemeji?
Nahitaji kujua shemeji yangu.
Kuhusu kifo cha mzee.
Hivi nyinyi mmekaa hapo mnala gani? Mwenzenu anauza shamba huko.
Anauza shamba?
Anauza shamba, nyinyi mmekaa mmebweteka tu hapo. Ayeni shauri yenu nishapa umbea hivyo.
Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Hapa nishakwama. Nipatie hela ilo kuwepo.
Umepata wapi mamlaka ya kuuza mashamba?
Mbona niuliza hivyo kama nani?
Unasemaje wewe? Unasemaje?
Kwanza wewe sio ndugu yangu. Nimepewa mimi, kwani umepewa wewe? Nauza. Nauza.
Niachie. Unauza mali za baba? Eh? Wewe ni kama laana hiyo. Unauza mali za baba afu unaenda kutumia na watu wa kijinga kijinga eh? Wewe una akili kweli? Wewe unajifahamu?